Mambo vipi? Mambo ni aje? I hope uko poa sana. Naitwa Moni himself Mr. Code 133 mvuvi wa burudani. Niko hapa kuhakikisha na kupatia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini wewe kama ni mtembeleaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nadhani hizo video ambazo unazitazama hapo utakuwa sio kwa mara ya kwanza kuzitazama, eh? Nadhani itakuwa ni kama mara ya tatu, mara ya nne na kuendelea. Nadhani hapo tutakuwa tunaelewana. So moja kati ya hizo video ambazo unatazama hapo ni mwamba mmoja kutoka South Africa. Wengi wamekuwa wakiuliza ana mke, ameoa, ana watoto, historia yake ipoje? Nini ambacho kipo chini ya kapeti ambacho of course wengi hatukifahamu kutokana na huyu mwamba ambaye ametrendi sana kwenye mtandao wa TikTok kutokana na muonekano wake, muonekano fulani hivi mwenye shape na figa la kike. Umeona? Kwa sababu kuna baadhi ya tamaduni za Kiafrika zikimuonesha mwanaume kama huyo, alafu ana shape, ana hips kama mwanamke, kuna namna fulani hivi picha inakuja kichwani, ana malezi gani, amekulia malezi gani, katika familia gani? Maswali mengi sana ambao pia umekuwa ukijiuliza, karibu sana kuyafahamu, na mimi hapa kama mvuvi wa burudani niko hapa kuhakikisha na kujibu hayo maswali yote ambayo kwa siku za nyuma, masaa ya nyuma umekuwa ukijiuliza baada ya kukutana na video za huyu jamaa. Jina lake kamili anaitwa Nkululeko Dlamini Zane. Huyu ni mzaliwa wa pale nchini South Africa, lakini pia amezaliwa mnamo mwaka 1984 na kazi yake kubwa ni mkufunzi wa mazoezi ya mwili, yani fitness trainer, lakini pia ni TikTok star. Umeona, ukiingia pale TikTok bana, na followers wake wa kutosha kabisa. Umeona, ana zaidi ya followers milioni 1 mpaka sasa hivi na zaidi ya likes milioni 5 mpaka sasa hivi. Lakini pia ni content creator, yani mtengeneza maudhui wa mtandaoni, na kufikia mwaka 2024 alikuwa akatimiza miaka 40. Ndio tunafahamu sasa hivi tupo 2025, lakini ni mwanzoni sana. So mpaka kufikia 2024 huyu mwamba bana Nkululeko Dlamini au jina lake maarufu la kule TikTok na umaarufu wake pale South Africa anafahamika kwa jina moja, yaani Nyawolomshini. Maona majina fulani hivi ya Kizulu, jamani, tusameheane kwa sababu haya sio majina ya sisi wa Bongo. Sawa, jokes. Acha tuendelee. Huyu hapo bwana mwamba amepata umaarufu wake kwa kupitia muonekano wake ambao pia mwanzoni hapo nimekuambia na nimekuelekeza kwamba muonekano fulani hivi wenye mahadhi kama mwanamke, sio mwanamke, kwa sababu shape na muonekano ndo vitu ambavyo kidogo vinamata na wengi ndo walikuwa wakishangaa na kushtuka kumuona hivyo. Lakini mpaka sasa hivi huyu mwamba bana kutoka South Africa, anamzungumzia Nkululeko Dlamini au King of Squats, ana zaidi ya utajiri wa dola za Kimarekani 300,000 mpaka sasa hivi, yani 300,000 US dollars. Umeona? Ehe, sasa hapo inabidi uelewe bana, ni kutokana na kazi ambayo anaifanya bana ya kuwa trainer wa watu wengine, labda ndo anaingiza mkwanja au ana biashara zake zingine, hapo binafsi sifahamu. So hayo ni mambo ya privacy za mtu, umeona? Faragha ya mtu, yeye ndo anaelewa pesa zake anazipata wapi. Lakini kabila la huyu mwamba bana ni Zulu. Tukija kibongobongo tunaita ni kama tunamuita Mzulu, umeona? Bana, kabila linaitwa Sukuma au ni kabila la Wasukuma, lakini mtu tunamuita ni Msukuma. Sasa huyu ni Zulu, so huyu tunamuita ni Mzulu, si ndio? Na huyu ni mmoja kati ya mwamba ambaye amezaliwa katika familia ya kidini sana sana sana, kwa sababu dini ya familia yao ni Wakristo. Kwa hiyo naye amezaliwa kwenye familia ya Kikristo, na usichokifahamu bwana, mama na dada yake huyu mwamba Nkululeko Dlamini Zane, mama na dada yake walikuwa walimu, umeona? So baada ya hapo heka heka za kuendelea kujitafuta kimaisha, akaendelea kutafuta maisha pale na pale, kusoma mpaka akagraduate, ilikuwa mwaka 2008, kujitafutia maisha mpaka akaingia kwenye mambo ya kucheza mpira, umeona, na amewahi kucheza mpira na kuwa bonge moja la striker kwenye moja kati ya timu ambayo inatoka pale South Africa inaitwa Jomo Cosmos, umeona. So moja kati ya timu ambayo ilikuwa inaendelea kufanya vizuri, ilikuwa inafanya vizuri na alikuwa striker pale, na yeye binafsi ndipo hapo ambapo alianza kujitafutia kwenye swala la kuwa trainer wa mazoezi ya mwili mpaka kupelekea sasa akaona kama mambo ya mpira kidogo hayako vizuri, wacha ni skip kwenye mambo ya mpira nirudi huku sasa ni base kwenye mambo ya kuwa trainer au kutrain watu wengine namna ya kutengeneza mwili, namna ya kutengeneza afya zao kupitia mazoezi ya gym. Swali la mwisho ambao wengi wamekuwa wakijiuliza bwana kuhusiana na huyu mwamba, muonekano wake, anaweza kuwa na watoto au anaweza kuwa na mke bana, unajua mke anaona see, mume wangu yupo ana muonekano wa hivi, au watoto baba yetu mshua yuko hivi kweli, inakuwa kuwaje? Lakini ambacho nataka kufahamu bana kutokana na huyu mwamba, ye hana mke kabisa wala watoto.
Unaona mpaka sasa hivi, lakini kuna tetesi ambao zipo chini ya kapeti zinasema huyu mwamba bana ana mchumba, lakini huyu mchumba bana hajaamua kumdisplay kwenye mitandao ya kijamii, yani kumuonesha kwenye mitandao ya kijamii bwana kwamba mchumba wangu ni huyu hapa, labda nataka kutengeneza naye familia au nimeshafunga naye ndoa. Ndo kitu ambacho yeye binafsi aliamua kukificha na kukihide kabisa. In case kama utaendelea kufuatilia taarifa zake bana kuhusiana na mke na watoto na familia, inatakiwa ufahamu tu kwamba familia ya kwake binafsi, yani baba yake, mama yake, dada zake, umeona, ndugu zake wengine. Lakini in case kama utaulizia mambo ya si kuwa na mke, kuwa na mtoto bana, ye haja display kuonesha ule uhalisia wa mke, watoto and stuff like that. Nadhani kwa ufupi utakuwa umeelewa nini ambacho huyu mwamba yupo maisha yake, kuzaliwa kwake, sehemu anayoishi, umeona, kwa sababu amezaliwa moja kati ya mji ambao ni mkubwa sana pale South Africa, unaitwa Ladysmith KwaZulu Natal, South Africa, na ni kutoka wilaya ya uThukela, umeona. So ni yale mazingira. Kama ni mtembeleaji mzuri wa miji mikubwa kama pale South Africa, nadhani ukifika pale utakuwa unaelewa nini nazungumza au nini namaanisha. Mimi naitwa Mr. Code 133 Mvuva Burudani Money himself. Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kama Money himself_tz. So nimeget time hapa na nimeget busy kuja kukupa historia kwa ufupi kidogo uelewe some ABCs kutokana na huyu mwamba ambaye unamtazama hapo kwenye video yako, anaitwa King of Squats. Umeona? Ehe. In case kama ulikuwa unatembelea kwenye mitandao ya kijamii bwana, unakutana na hizi video zake, mimi nadhani utakuwa umemuelewa ni nani, jina lake, kuzaliwa, mazingira aliyokulia na baadhi ya details ambazo pia nimekujuza hapa. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo siku zote mimi naziweka hapa.